Na ripoti kutoka mtaa wa Nyamkazi hapa Bukoba, nyumbani kwao na Majaliwa Jackson, kijana ambaye amejizolea umaarufu mara baada ya agizo la Rais Samia kutaka aajiriwe ama apewe ajira ya jeshi la uokozi mara baada ya hapo jana kufanya ujasiri ama kutumia ujasiri wake wa kuokoa watu 24 ambao walipata ajali ya ndege iliyoripotiwa kuzama ama kudondoka katika ziwa Victoria. Tumefika katika mtaa huu tuzungumze na mama mzazi. Anajisikiaje? Aliwahi kufikiria hii bahati kama siku moja mwanae leo ange make headlines ama vipi? Niko na mama hapa. Kwanza niambie, mwanao Majaliwa ni mwanao wangapi?
Mwanangu Majaliwa ni mwanangu wa pili.
Ndio, na una watoto wangapi?
Nina watoto watano ambao naishi nao hapa mtaa Nyamkazi.
Sawa sawa. Na una umri gani sasa hivi?
Kwa wakati huu na umri wa miaka 47.
47. Sawa sawa. Na shughuli yako wewe ni nini?
Shughuli zangu ni business tu za kuuza kile kale ili niweze kupata riziki.
Okay. Sawa. Na mwanao Majaliwa ana umri gani kwa sasa?
Majaliwa mwanangu sasa hivi ana miaka 20.
20, eh? Sawa. Na shughuli yake kubwa ilikuwa ni nini?
Kazi yake alikuwa anaimba.
Mara baada ya kupata taarifa kuwa Rais Samia amemwagiza ama ameagiza kwamba Majaliwa mwanao apatiwe ajira jeshini, taarifa hizi umezipokeaje na ulikuwa wapi kwa wakati huo?
Kwa wakati huo nilikuwa niko kijijini kwa ajili ya kuhangaika kutafuta riziki.
Hiyo ilikuwa ni siku gani?
Yaani kwa ni jana iliyowaamkia walipokuwa wanaokoa watu wa kukimbizwa hospitali government. Basi nikawa nimemwacha ametulia. Lakini baada hapo nikamsumbua ili aweze kunieleza. Kasema, si unieleze umekuwaje mwanangu, mbona jicho liko hivyo, umevimba mkono huo na jicho alinani alioni vizuri. Kasema, mama, nilikuwa najitahidi sana kupenya kutafuta jinsi nitakavyomuokoa rubani. Kasema maji, mbona ulikuwa si mzoefu wa maji? Akasema, mama, mimi ni mzoefu maji, pengine natorokaga na yabogelea haya maji hata kwenye kasiwa kamsira pale naweza. Akasema we acha, tunacheka hapo.
Maisha ya kina Majaliwa kwa ujumla yapoje?
Maisha ya Majaliwa ni mimi kama mimi mamaye, isipokuwa baba yake yupo kwa wakati huu, yuko mbali nasi, si hatuishi naye.
Sawa. Na uliwahi kuwaza siku moja kwamba atakuja kupata bahati ya kutajwa na rais ama waziri mkuu kwa watu kutambua ujasiri wake aliofanya?
Ujasiri huu si ujasiri tu kusema kwamba ni wa leo hii. Ujasiri wake ulianzia akiwa mtoto mdogo sana, akaenda mpaka madhabahuni kwa Waromani pale kanisa la Roman. Baadaye aliyekuwa anamuona anampisha, anamuona anampisha na kwenda mbele. Akafikiri baadaye akatokezea mpaka pale madhabahuni mwa Waromani pale.
Sawa sawa mama. Sasa mara baada leo kusikia kwamba rais ameagiza kwamba aajiriwe serikalini, wewe hizo taarifa umezipokeaje?
Sasa nashukuru sana, mimi nimefurahi sana. Nimefurahi katika habari ya kitendo hicho kuona anamwajiri mtoto wangu. Si kumpongeza kwa pesa tu na kumpatia ajira ambayo itakayoweza kusaidia na ndugu zake na mimi kama mama yake na jamii ambayo watakaoweza kuwa karibu naye kwa upendo. Lakini
Sawa. Elimu ya Majaliwa ikoje?
alisoma mpaka form 2, form 1, form 2 alikuwa anataka kuingia, vyenzo vikakosa. Mimi kama mama yake ambaye ni mimi mlezi, ni mimi mzazi, lakini hali halisia ndiyo iliyoweza ikatubana kuendelea. Akasema, mama, sijali, Mungu ataniwezesha huku na huku, shule isikuumize kuona kwamba nimekosa kwenda kusoma zaidi.
Mama, mara baada ya kupata leo ama baada ya kutambuliwa, amekupigia simu ama amekuja kukuaga pia? Ama mpaka leo, mpaka sasa hivi unajua yuko wapi?
Ambako ninakojua aliko yumo mikononi mwa uongozi. Ndio.
Sawa, amekupigia simu labda pengine mara baada ya kutoka uwanjani?
Hajanipigia simu kutokana na simu yake ambayo aliyokuwa ameagiza ili kusudi tumpatie, alimpa mrafiki wake, mrafiki wake akuwa amemnani wakati wa ekaeka hizo, akamkabidhi mtu ili aingie kufanya huduma hiyo, lakini ya kuokoa watu, lakini huyo hakuweza kumpa hiyo simu, amemkatalia. Tukasema, nikamwendea huyo kijana akambembeleza, mpe simu ili apate mawasiliano.
Lakini baadaye tukawa tumeachana naye katika hali hiyo, nikaona huyu anakataa kwa ajili ya kuleta shari.
Na amekuja nyumbani hapa pia, amekuja kukuaga labda?
Amekuja nyumbani hapa kuniaga.
Amekwambiaje?
Si kuniaga pe yeye, bali nimemletewa na polisi hao, maaskari polisi ambao waliokuwa wa wazimamoto, wakawa wamekuja pamoja na manager wa benki CRDB naona. Basi wakawa wamekuja akasema tumekuja kwa ajili ya kumskoti Majaliwa huku ili tutarudi naye aende afanye process za kuweka, kutunza, kufungua akaunti na kutunza hela zake hizi. Na hizi hela si kwamba ni zake kwa wakati huu hivyo, ni zake sawa, lakini atakayekuwa na nani anampata awe zinawekwa kwenye akaunti ambazo zitakuja kuhesabiwa ijulikane ni ipi. Wakanifafanulia.
Sawa sawa. Sawa, unampa baraka gani mwanao Majaliwa?
Ninazidi kumbariki, ninazidi kumnenea maneno ya baraka, nazidi kumfungulia njia za mafanikio zaidi. Hatimaye namuombea hekima, busara na ufahamu pia, na Mungu amutie nguvu na amwezeshe na aendeleze kukuza kipaji cha huruma. Maana yake kile ni kipaji cha huruma pamoja ni kipaji cha upendo. Maana asingelikuwa na upendo, asingelikuwa na huruma. Na huruma ni upendo pia. Kwa hiyo naomba Mungu amwezeshe, amuneemeshe, amkuze katika habari ya kalama yake hiyo ya kuhurumia na kusaidia pia.